Chomoza, a hub of hope.
Watu waelewe kwamba kwenye maisha ambayo tunaishi, especially maisha ya ndoa, maisha ya ndoa, watu wengi sana wanakuwaga na matarajio kuliko nyinyi mlioana. Yaani watu wengi wana expect vitu tofauti na nyinyi hata mlivyoana.
Ah.
Yaani nyinyi kuna life mnaishi, kuna watu wanawawazia mabaya kuliko vile life ambayo mnaishi.
Miezi mitatu tu hao.
Mm.
Umenielewa sijui?
Mm. Mm.
Sasa kwa mfano, mi nilikuwa nasikia hizo story, watu wengi walikuwa wana comments kwenye mitandao ya kijamii na nini nini kwamba walitarajia hivyo tuachane. Sasa mimi najiuliza, mlitarajia tuachane kwa kosa gani? Yaani kosa gani yani la kusababisha tuachane?
Kwa lile kosa ambalo sisi tulikuwa tunaliona.
Jipya chini ya jua.
Kwa sababu hivi hicho ambacho watu wanafikiri, ngoja niwaambie ukweli jamani. Hivi tuongee kilo safi kabisa bila kufunika vitu. Tujiulize hivi ingekuwa kwenye ni watu wangapi wanakoseana ikiwa kila mtu anapokukosea kosa, kwa sababu kosa lolote ni kosa tu, okay?
Hamna kubwa hamna dogo.
Na ingekuwa kwenye makosa haya watu wanavyotukosea makosa haya tunaachana, nani angekuweko leo kwenye ndoa? Na ni kwa nini watu wanaachana? Kwa sababu wanaotamani muachane ni wao wanao value kosa kwa akili zao. Yaani Gea na mume wako leo mkikosana, sisi tuna value kosa kuliko hata mume wako anavyo value.
Umeona?
Yaani sisi tunaona hii, yani hii, yani kwa hii.
Lakini hapo mchungaji, pia inategemea na ukubwa wa kosa.
Habari.
Ni kweli.
Na inategemea na ukubwa wa kosa. Kwa sababu ni kweli kwa shida na raha, lakini kuna baadhi ya mambo lazima yataonyesha mwisho kiukweli kwenye mahusiano.
Sasa ndio. Lakini Husna, kabla uende hivyo, pale tunasemaga tu kwa shida na raha, kwani tumespecify kwamba kwa shida za kiwango hiki na
Hiki.
Raha ya kioo.
raha ya kiwango hiki, tunasemaga hivi.
Hapana.
Mbona kwenye raha bata ni bata mwanzo mwisho, shida pia mwanzo mwisho. Yani show utakayokutana nayo ndio yako, pambana nayo, toboa, life iendelee.
Pambana nayo.
Alafu kitu kingine nilikuwa nawaambia watu waelewe kwamba ukiangalia kwa mfano, ukiangalia mimi na Monica, mimi ndio ningekuwa kama ndio wa kuhukumiwa, mimi ndio nina makosa mengi kuliko Monica.
Mm.
Sijui umenielewa. Wewe utaangalia value ya tatizo, mimi nitakwambia kumkosea. Kumkosea ni kumkosea. Yaani hivi unapomkosea mtu haenjoy na hicho kitu, ni umemkosea.
Kabisa, haijalishi kikubwa kidogo.
Lakini ni kikubwa au ni kidogo, hiyo ni biashara yako binafsi kujua hichi ni kikubwa au kidogo. Sasa kwa ajili hiyo unajaribu kuimagine kama tukikosewa tunawaza kuachana, tutamuoa nani ambaye hatatukosea?
Kitu ambacho hakiwezekani.
Aliyekamilika.
Mimi saizi nimwache yule Msukuma, nije nijitwishe raia mwingine pasua kichwa saizi. Tumeshapambana na Msukuma wangu hapa miaka 8 hadi leo. Miaka 8. Bwana ametutetea kwa miaka 8. Likitokea tatizo leo tushindwe kutoboa kwenye tatizo la leo, ina maana saizi nimwache Msukuma. Na mnajua yani kwa status yangu mimi naweza kuachana na Msukuma leo na leo nikaoa. Sijui unaelewa.
Of course.
Yaani mimi sio wa ajabu hivyo kwamba yani kuna mabinti hawanielewi.
Mm.
Hapana. Unaelewa? Kuna mabinti wengi wananielewa na wengine wanatumia hata message, Masanja you are so handsome. Na wanaelewa mimi ni mchungaji, mimi ni mume wa mtu. Na mtu akiniambia hivyo au Masanja unajua mimi kusema chochote kama nakupenda, sijawahi kumcrush mtu wa namna hiyo. Mtu akiniambia ananipenda namshukuru Mungu. Upendo asili yake ni Mungu.
Kabisa.
Sawa, Masanja, unapata wakati gani mgumu kufanya kazi na mkeo?
Umeelewa sijui? Naam.
Kwa sababu tunajua katika mahusiano kuna ambao pia mtu anaona kabisa ili mahusiano yawe mazuri, mke abaki nyumbani katika kumlinda na kuogopa. Wengine mpaka wanawazuia wake zao kufanya kazi.
Ni kweli.
Wewe unafanya kazi na mke wako sehemu moja, changamoto gani unaipitia?
Ndio. Jambo la kwanza, mimi changamoto ambayo ninakutana nayo nikiwa nafanya kazi na mke wangu ndio zile ambazo tunasema ni changamoto tu za kawaida ambazo tunaendelea kuzipambania. Kwa nini? Kwa sababu mimi mke wangu ni mzuri, Monica ni mzuri.
Mm. Mm.
Yaani ni binti fulani hivi peace kabisa.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Umemwona mke wangu lakini
Na of course namjua mke wako ni mzuri pia.
ni mzuri.
Na ndio maana mnaendelea vizuri. Na mimi napenda vile ambavyo unampenda mke wako, naonaga vile ambavyo mnakimbizana kimbizana ile kiomomo, nasikia vile comment watu wanavyosema, lakini the end of day Mwijaku, wale watu hawajui unavyo enjoy.
Mtaachana.
Wanaona tu vile vya kwenye post, wanafikiri hadi ndio kila kitu. Kumbe wewe unacho enjoy binti kama yule, hebu jiulize Mwijaku, umwache sasa unamuoa nani? Unatafuta nini?
Nipe mkono kulia mchungaji. Nipe mkono kulia.
DC.
Kaniandikia message ananiambia nakusikiliza hapa.
Kwa kifupi, yani DC, nikwambie kitu uelewe. Wakati mwingine Mungu anafunguaga mlango mmoja kwa ajili ya mtu wako, akipita huyo aje kwako, ukizingua na huo mlango utapambana ukitafuta kumreplace au utakao umpate.
Jamani, Mwijaku.
Kwa nini tusisolve hivyo vitatizo vidogo vidogo alafu tuendelee kula hiyo good time?
Sawa.
Umenielewa?
No comment.
Hamna namna.
No comment, kamaliza.
Mwijaku kwa status yako, tukitoa ustaa ulionao, Tukitoa connection ulizonazo, wewe ukustahili kuwa na yule mke.
Kamaliza Masanja.
Kiukweli.
Yaani ukibaki wewe yule ametoka Kigoma, ustahili kukaa na yule mwanamke.
Kigoma kiukweli.
Yule mwanamke ni wa moto, mzuri.
Kiukweli.
Sijui umenielewa. Yaani mimi kwa level niliyotoka nayo kijijini mimi.
Huyu Masanja utampasua, inatosha.
Eh? No.
Anakupenda sifa.
Tumalize hapa.
Ananiambia ukweli, sio
Yaani hapa chini hapa kaliki
Nakwambia ukweli.
sifa, anasema hapana, anasema kweli ya moyoni.
utampasua kiukweli.
Huyu ni mchungaji, lazima aseme la kweli.
Sawa, sawa, utampasua. Ulikuwa unatuambia ugumu wa kufanya kazi na mke wako pamoja.
Yeah.
Umesema ulikuwa unasema kwamba ni mzuri.
Yes. Nilikuwa nasema hivi, kwa mfano, changamoto inayofanya watu wengine waseme mke abaki nyumbani ni baada ya kuona vile wanavyofanya kazi pamoja, the way watu wanavyomwangalia wife nini na nini, unaelewa. Lakini jiulizeni nyinyi ni mashahidi. Tunaenda kwenye biashara ambazo let's say anauza labda au aliyopo hapo kwenye hiyo biashara ni mwanamke. Unaenda wewe mwanaume kwenye hiyo biashara, kuna the way unaongea, hamna mahusiano, lakini the way vile mnaongea, unaendeleaje dada mzuri, ni mke wa mtu huyo, dada mzuri unaendeleaje? Niko sawa, nini na nini na nini na nini. Yachukulia hayo maneno, ukiyasikia anaambiwa wife, unayasikia yani kuna alarm, yani kuna ka alarm kana ndi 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 ndi.
Inagonga.
Sasa nini kinapaswa watu kufanya? Watu wanapaswa kufanya hivi. Ukisikia mtu anamwambia mke wako, unaendeleaje dada mzuri, habari za leo dada mzuri, ndio time ya wewe kwenda ukweni kuongeza mahali kwamba asanteni wazazi, mmenipa mke mzuri.
Wacha.
Unataka uoe jitu ambalo hata watu njiani, yani badala ya wamsifie ni wanamtukana.
Jamani.
Hiyo inakupa raha gani kama mume? So tufanye kazi na wake zetu, kwa sababu ukumbuke kigezo kibiblia, kigezo cha mke kwako, maandiko yanasema ni msaidizi. Mungu anakuletea msaidizi. Mke wako anaweza kukushauri kwa habari ya biashara, kwa habari ya huduma, kwa habari ya kazi. Now, ni msaidizi gani atakaye kusaidia kwenye vitu ambavyo havijui? Wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa wanaona kuachana, ndio maana inabidi mke asijue baadhi ya vitu vingi, kwa sababu unajua tukiachana, ikiwaje, lakini ukweli ni kwamba wife anapojua vitu vingi, unapomheshimu mke wako, mke wako ndio mshikaji wako namba 1.
Ni kweli.
Vitu vinaharibikaga tu pale ambapo unamtreat mke wako vibaya, ndio vitu vinaanza kuharibikia hapo. Lakini kama unamheshimu mke wako, mke wako ndio mshikaji wako, ndio mnaye share story. Mimi ukiangalia chatting yangu na Msukuma, hatuongelee habari za familia, sijui tu eti watoto nini, mimi na mke wangu tuna share memes, unaelewa sijui.
Umeme umeisha? We.
Naweza kuwaonyesha.
Yaani Masanja unaishi kama mimi.
Mnaweza kuangalia hii. Hizi ni chatting zangu mimi na wife. Mnaona hivi?
Na hapo hapo wakati unatuonyesha chatting umetufanya vile vile tutamani kusikia ukizungumza naye. Leo ni siku ya Valentine tarehe 14 hapa kwenye Leo Tena.
Kuzungumza na nani? Oh.
Na sisi tumekuchagua wewe Masanja ndo kwa mgeni wetu leo hii.
Okay.
Tuweze kusikiliza stori za mapenzi na vitu kama hivyo.
Okay. So Msukuma, utaenda nje kidogo nipigie simu kule, tulisema tutaenda, ambie waniongezee dakika kidogo hapa, nataka nimpigie wife.
Tungetamani sana tukisikia ukimpigia Msukuma hapo.
Unajua unapompigia wife unakutulia kidogo, sivyo?
Omba kidogo, omba wampige simu, wamnini.
Wanisubiri kidogo. Okay. Mmesema nimpigie wife.
Kule wapi?
Achukue kwa anaenda, anasogeza mbele.
Anapoenda anasema
Asogeze mbele. Tuombee. Hebu mpigie mkeo tusikie
Nimpigie wife.
eka loudspeaker Masai.
namna mnavyozungumza Masanja.
Niweke loudspeaker. Sasa simngeacha kwanza labda nimpange.
Sasa hapo watu wanataka kujua kweli ni mapenzi ya dhati.
Ah, umpange tuone live.
Bila kumpanga.
Maana ukimpanga tutasema kumbe wanaigizaga.
Sasa utakuwa umempanga. Utakuwa umetuchanganyia habari. Mbona haiti?
Inaita subiri.
Sasa Msukuma si akachomoa betri.
Si mtandao. Hawezi.
Msukuma asije akakuangusha. Masanja anampigia. Msukuma yuko wapi?
Rudia tena, rudia tena.
Haipokelewi tena.
Rudia tena, rudia tena, anapokea. Msukuma mama pokea.
Atakuwa yupo kwenye maombi.
Kwanza haipokelewi sawa.
Madhabahu, mama pokea, Msukuma, mama pokea.
Kashamchanganya Masanja, kwa nini apokee?
Inaita sasa.
Wow, haleluya.
Amin.
Amen.
Tunasema kama Bwana Yesu asifiwe milele amin.
Tumsikie anaanza kupokeaje.
Wewe sasa.
Oh, sawa sawa.
Wow!
Kasemaje?
We.
Niko sawa mke wangu. Uko wapi?
Niko nyumbani baba.
Okay, nilikuwa nasema nimekuja hapa hivi kwenye interview Clouds. Hapa sasa hizi mke wangu uko live na nashukuru Mungu kwamba nimekupata, maana nisingekupata tena. Sasa niko hapa live, wakasema hivi mpigie mke wako. Ndio nikasema nikupigie mke wangu. Meza limeshapokea hivi. Mlikuwa mnasema nimwambie nini tena maana
Mtakia hata Valentine's Day neno lolote zuri leo siku yake.
Valentine leo.
kwa mara ya pili kwa sababu nishamwambia live.
Yeah, na Insta pia ukamwambia.
Wewe mwambie tena.
Okay, nilikuwa nasema hivi mke wangu mzuri Monica.
Yes, baby.
Unajua vile nakupenda, si ndio?
Yes, my love.
Unajua vile nakuzimia.
Najua mume wangu.
Very good. So nilikuwa nasema mke wangu, unajua sisi inabidi uzeeni tuzeeke, yani mpaka unaona wale wazee wanatembelea hivi mkongojo, yani mgongo umeshindwa kushikilia mabega, umeinama hivi mpaka uzeeni tunatoboa wote, si ndio mke wangu?
Mkongoja.
Yes, baby.
I love you baby. Asante jamani, mnamchosha.
Ushakata tena.
Mnamchosha.
Sema nimeamini kitu kimoja umetufundisha.
Mnamchosha.
Umetufundisha kitu kimoja Masanja.
Ustaduri.
Unataka Gea apige simu sije.
Mengi.
Kwa heshima yetu ameongeza muda kidogo na ndo tunamalizana naye hapa kwenye dakika hizi zilizobaki. Jose Mara, kwa muda mrefu sana ulikuwa hujauliza swali katika kumwaga Masanja. Mwijaku kama ulikuwa na swali la mwisho, Gea Habibu ulikuwa na swali la mwisho na mimi nitamalizia la mwisho. Baada ya hapo tutampa ruksa.
Mimi Husna nimpe pongezi tu kwa sababu nimeona amelisha chakula cha ubongo haswa kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu ndoa zimekuwa zina changamoto nyingi, mahusiano.
Masuala ya mahusiano.
Yaani imefika kipindi yale maswali yangu yalikuwa yanapita kwenye majibu. Kwa hiyo nikajikuta tu kama nimeng'oa jino hivi kwa sababu ya ndoa nyingi. Ukiangalia marafiki unakutana nao, maisha ambayo tunaishi, ni watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto kama hizi, na nimegundua kwamba iko haja pia Masanja atafutiwe siku moja maalum sana, kwa sababu ukiangalia kabati lake la mafundisho lina vyumba vingi sana, ushanielewa eh?
Leo kafungua kimoja tu.
Mpaka nipe naona amefungua vyumba viwili.
Sana.
Viwili kimoja.
Nimpe pongezi sana kwa sababu Masanja yule ambaye tulikuwa tukiishi kwenye PA, bwana leo linalia hapa hakuwa hivi na leo ambavyo mimi
Subra, subra.
Kabisa.
namsikiliza. Kwa hiyo nimepata vitu vingi sana Husna Abdul.
Mungu
Yeah.
Kwa hiyo wewe huna la
akiamua kumbadilisha mtu.
Sina la kumuuliza.
kumuuliza.
Mimi jambo langu la mwisho, ili hii imetokea kwangu, lakini huwa comment inakuja kwako. Huwa mimi nikimposti tu mke wangu kwenye account yangu ya Instagram, yani comment 20 zitakuja, wewe endelea kumpost. Itakuta kama Masanja, huwa nakwenda tena kwa Masanja kwenye kurasa yake.
Yeah.
Nakuta huyu kamposti mwingine akamwambia hujakoma. Mimi nitajua kwanza comment kama hizo. Mimi kwangu mimi binafsi hazinisumbui. Yaani mimi huwa tena huwa nakuja kukwambia hivi endelea kusubiri na mkomentigi mtu hivyo.
Yeah.
Kwako wewe comment kama hivyo zikija kwako zinakupokeaje? Zinakuvunja nguvu au zinakupeleka hisia gani?
Jambo la kwanza, mimi siku zote ninavyoposti chochote ni kwa sababu waga nakusudia kuendelea kuifundisha jamii, na yoyote anayejibu negative ndio huyo niliyemkusudia aendelee kujifunza. Kwa hiyo sio mbaya kabisa kwangu mimi, ndio maana mnaona sijawahi kuacha kufanya ninachofanya eti kwa sababu kuna mtu ana comments tofauti. Mimi ndio nabarikiwa sana na hao, kwa sababu mara zote huwa si comment vibaya kwa watu. Mimi nikipita kwenye kurasa za watu, nikiona mtu amefanya kitu huwaga kizuri nasifia, chenye mapungufu nitasema. Lakini mimi nikiposti kitu changu napostiki kama darasa, watu waendelee kujifunza. Na nikwambie tu mwenye kuelewa, ifike point tuwaposti wake zetu. Sijui sana kwa wenzetu Waislamu, lakini mimi kwangu kama Mkristo ndoa yangu ndio hiyo mpaka Yesu anarudi. Siwezi kuoa mke mwingine. Nisipompenda Monica, sio tu simtendei haki Monica, nisijitendei haki, kwa sababu siwezi kuposti demu yoyote ni msifu zaidi ya mke wangu.
Ndio hapo.
Kwa hiyo kama nataka kumposti, namposti sana wife. Na ndio maana mara nyingi kuna watu hawanielewagi, kwa sababu wanaokuwaga hawanielewi ni wale ambao hawapostiwi au huwa hawaposti. Sasa hilo ni tatizo lao binafsi. Kwa hiyo mi na enjoy kwa sababu nikiona wana comment vibaya pale nasemaga kabisa ndio hao wanaopaswa kujifunza.
Sio lako wewe.
Ukiangalia namba inashuka Mwijaku. Waliokuwa wanasema vibaya mwanzoni wanaendelea kushuka, wanaendelea kushuka, wanaendelea kushuka kwa sababu wanaendelea kujifunza. The end of day waliobaki ni wale ambao wamekusudia kuto kujifunza na wanaweka reference ya vitu vilivyoshindikana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu ambao mmeoa, wapostini wake zenu kwenye mitandao ya kijamii kama unapendaga kuposti, lakini umeelewa, una ficha ficha nini?
Weka ujulikane umeoa na una mke.
Kama unampenda mke wako mwambie unampenda hadharani. Hiyo ya chumbani ni well inatosha, lakini njoo na huku nje tuaminishe sisi, tuamini unampenda mke wako, ili tukikuona na kidemu kingine tuwage tunaweza kuuliza wewe, si umesema unampenda mke wako tena mbona umeelewa sijui.
Tukukumbushe.
Kwa hiyo inatusaidia hivyo, na mimi hiyo hainipagi shida. Na nikwambie tu Mwijaku, isikupe shida, mposti yule dada. Na kuna wengine wanasema vile wivu tu.
Roho zinawauma, hawapostiwi na upostiwi kwa matabia. Wewe fikiria ni mdada, ni unapita kwenye comment ambazo mdada mwenzio amepostiwa, unasikia vibaya, una comment vibaya.
Una comment vibaya.
Hivi wewe Mungu atakupaje hiyo baraka ya wewe kupostiwa?
Hawezi kukupa.
Kupostiwa kweli kabisa.
Ndio maana kuna watu hata ndoa haziwezi kutokea kwao kwa sababu wakiwaona watu wanapendana gubu.
Wanaumia.
Unakuta mdada ana shingo pana na haimbi, hafanyi nini, anajaza maasila kwenye vitu ambavyo havimuhusu. Mimi napendana na mke wangu, wewe unakonda nini?
Eti.
Wewe unaumia kitu gani? Haiwezekani, hii sio kitu cha kawaida, wanajifanyisha kama tunajifanyisha.
Wanaigiza.
Wewe unaumia nini?
Igiza na wewe.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo jamani, tuendelee kupendana. Jose umeongea kitu kizuri. Mimi kusema cha ukweli, nina material mengi ya kushare na watu kwa habari ya mahusiano. Mimi sio mtu ambaye anashareaga kwa kama yale ya mtaani unayoyasikia mtaani, ukitaka sijui mke wako afanye nini sijui nini. No, mimi nawaambiaga watu kwenye uhalisia.
Ili nalipitisha tu juu juu, Masanja ni mchungaji.
Yes.
Tumeshazisikia hizi za wachungaji na hasa tulivyoona sasa wachungaji vijana. Pengine wapo vijana lakini tulikuwa hatuwajui baada ya kuona vijana maarufu kama Masanja.
Yes.
Tumezoea kukuona kwenye comedy.
Yes.
He, leo Masanja mchungaji na ana kanisa.
Yeah.
Ah, hii michongo. Hii michongo. Analipwa huyo. Pale kuna hela pale.
Ni kweli.
Kuna
Yaani
Ni kweli.
hela anaokota.
hivi hivi, Masanja hawezi kuwa mchungaji hivi hivi. Kuna mzigo mrefu pale anachukua. Ndicho ambacho vijana tunakitafsiri haraka tunavyoona vijana kama nyinyi mnakuwa kwenye nafasi zile, na ukizingatia umetoka kwenye comedian na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes.
Nini unatuambia sisi vijana wote ambao tunaamini mpaka leo hii ni mchungaji, lakini bado kuna muda tunaamini kwamba unafanya comedian ndani yake ndio unaunganisha unganisha?
Yes. Cha kwanza niwaambie watu waelewe. Kwa mfano mimi ni mchungaji na bado naendelea na kipindi changu cha comedy, tuko pale DSTV, tunalipwa, maisha yanaendelea. Na niwaambie watu waelewe jambo hili. Uchungaji ni wito. Shida inapokuja ni mapokeo, Husna. Watu wakimuona aliyekuwa comedian amekuwa mchungaji, shida inaanza. Wanasahau kwamba hao wachungaji wengine walikuwa wakulima, wengine walikuwa maseremala, wengine walikuwa mafundi ujenzi, wengine walikuwa mameneja, wakaitwa wakaenda kufanya kazi ya Mungu. Kama ambavyo comedian anaitwa anaenda kufanya kazi ya Mungu. Sasa kinachotokea ni nini? Mimi mpaka niwe mchungaji leo, watu wakiangalia wanafikiri niliamka jana nikawa mchungaji. Husna, mimi tangu nimeokoka mpaka leo, kwanza kuokoka kwenyewe nilichukua miaka 4 kuwepo kanisani before niokoke. Nikaokoka, kutokea nimeokoka hadi leo more than 10 years. Mungu ameweka huduma ndani yangu. Mimi nimebishana na huo wito wa kuanza kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya hichi cha kujua mimi ni comedian au watu watanielewa. Kuna watu watakuja mbele yangu, Mungu akae wanisikilize mimi comedian. Hata sura yenyewe ile, unajua kuna ile sura ya kichungaji. Yaani inabidi unajikunjisha fulani sura fulani hivi. Sina hizo, nawezaje kuifanya hii kazi? Nimeendelea kusikia huo msukumo ndani yangu kila itwapo leo. Na vile vigezo niliweka mbele za Mungu kwamba Mungu ukifanya hivi naanza kazi hii, vyote vikawezekana kufanyika. Nifanye nini zaidi hapo? Kwa hiyo watu leo ukiangalia kanisani, mimi leo sio tu mchungaji, mimi ni askofu. Askofu ninayesimamia makanisa kadhaa. Sasa hivi tuna makanisa zaidi ya 4 yanaendelea mikoani, ambayo makanisa nimeenda kuyafungua mimi, nimeweka wachungaji wanaendelea na kazi ya Mungu. Wengi wanasema tunafungua makanisa ili tupate hela. Nataka niwaulize, ni nani asiyependa hela? Wote tunapenda hela. Ndio maana Kariakoo kuna watu, kwa nini wasifungue makanisa? Wale wote ni vijana, kwa nini hawafungue makanisa? Na wako pale Kariakoo, kuna wamachinga wangapi wanafukuzwa wakiambiwa vunja vibanda vinavunjwa. Kwa nini wasiende kufungua makanisa kama makanisa yanaleta hela? Ukienda kufanya kazi ya uchungaji ni wito, ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, na watu waelewe kwamba hii ni kazi yenye mzigo kuliko kawaida. Wakati friji na kila kitu unaacha kula kwa ajili ya watu ambao sio ndugu zako, unafunga kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya watu wafanikiwe. Mimi nimekutana na watu kwenye huduma waliokuwa na matatizo, wagonjwa. Nilikuwa nawaambia watu, nawaambia kuna kapo moja nimekutana nayo, walikuja kwenye huduma ili wacheke, sio waje kwenye huduma ili wahudumiwe. Wamesikia Masanja yupo, akasema twende tukacheke. Wakati wanakuja, huyo mama alikuwa na uvimbe, anasubiri kwenda kufanyia upasuaji, na kuingia kwenye gari, mme alikuwa anamsaidia kumpandisha na kumshusha. So walipokuja kwenye semina, wakati wanashuka kwenye hiyo gari, mme amemsaidia mwanamke, ameshuka, amekuja kwenye semina. Nimefundisha, nikaenda kwenye maombi. Wakati nimeomba na wale watu, tumemaliza semina, wanaondoka watu wanatawanyika kwenye semina. Mama anarudi anafungua gari, kwenye mlango wake anapanda, na huyu baba amepanda, wamesahau. Wakaingia wanaenda, wanafika nyumbani wameshuka. Wanapoingia ndani ndio mume anajiuliza, anasema nini, mbona wewe hivi, mbona sijakusaidia kushuka? Naye mama haelewi nini kimemfanya ashuke peke yake. Akasema hata wakati wa kuingia kule kanisani niliingia hukunisaidia.
Nini kimetokea wakati ulikuwa mgonjwa? Wamejigusagusa mama, uvimbe ulikuwa kugusa hauko. Wakaondoka huo huo usiku, kwa sababu mkutano tulimaliza jioni. Wamekuja kunitafuta usiku, wanatoa shuhuda za uponyaji mkubwa ambao Mungu ameufanya. Mimi sio mchungaji anayekuja hapa kusifu yale mambo ambayo Mungu amefanya kupitia mimi. Lakini ukiona makanisa yetu, ukiona pale Free Church kuna watu wanakaa ni kwa sababu kuna vitu Mungu anawatendea. Wasingekaa. Kama ni kwa comedian wangekuja, wangekuwa wamekuja kwenye show ya comedy, wangekuwa wameondoka wale. Lakini tunamuona Mungu anawainua watu. Nimeweka mikono juu ya watu ambao walikuwa wamekatiwa tamaa. Hivi ninavyozungumza wako ma state huko wanaishi, waliokosa hata visa, wanapata neema ya tofauti. Nikitamka vitu Mungu anathibitisha neno. Kwa hiyo watu waelewe, hatujaja hapa kutafuta hela. Mimi nina dili za kunipa hela, ile ya church inanichelewesha dili zangu. Yaani ile kuwa mimi kuwa mchungaji imenipunguzia dili zangu kibao.
Kabisa.
Lakini ndio kwa sababu nikishakuwa mchungaji ni lazima niatamie hayo maono. Kuna vitu lazima nivikatae. Mimi nina dili za TBL ukinipa leo siwezi kufanya. Umeelewa? Kuna dili ukiniletea hapa sitafanya, naweka katangaze sijui condom sifanyi. Unaelewa?
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu ninajua ninahatamia maono. Sasa siwezi kuacha dili ndefu za hela ndefu kwa ajili ya kitu tuseme eti nimejiamulia tu. So ule ni wito, lakini habari njema ni hii. Watu wanapataga shida sana wakiwaona watu wanatoa sadaka.
Kabisa.
Unaelewa? Mimi nilikuwa naelewa haya na Mungu akanipa revelation moja. Ukipita kanisani kwetu sisi kwenye mabango yetu unaona tumeandika pale sadaka sio lazima.
Lazima.
Kwa nini watu wanapataga shida na hili neno? Wanasema hapana, kanisa gani ambalo hutoi sadaka? No, of course tunatoa sadaka, lakini sio lazima. Yaani kigezo cha kuja kanisani sio kutoa sadaka. Maana yake mwenye sadaka anakuja na asiye na sadaka anakuja. Isionekane tumefungua makanisa ili tu tupate hela. Ndio maana hamna kanisa ambalo mchungaji anaingia kwenye pochi ya mtu kutoa hela ya sadaka au kwenye wallet. Ni wewe unatoa. Kama unatoa wewe, hiyo ni hiari na hiyo sio lazima. Kwa hiyo watu waelewe tu ya kwamba tumeitwa tumtumikie Mungu na tunamtumikia Mungu kwa moyo. Na zaidi ya yote, mtu kama mimi nimeanza huduma sasa hivi ile church pale tuna miaka miwili, tunatafuta mwaka wa tatu. Mungu ametubariki ndani ya miaka miwili lile kanisa tumelijenga kwa kiwango kile. Not only that, Mungu ametupa neema, tumenunua eneo ambalo tumeanza ujenzi wa kanisa letu la ghorofa moja pale Mburahati jirani na uwanja wa Barafu. Cost ambayo hadi sasa hivi tumeingiza kwenye hilo jengo ni more than 400 million. Unajiuliza hivi, wale washirika wangu wanaweza kutoa hiyo sadaka? Hawana uwezo wa kutoa hiyo sadaka.
Sasa hizo hela zimepatikana wapi?
Imepatikana wapi? Kwenye mishe zangu. Mimi ni mkulima, so nikipata hela yangu shambani naiweka kwenye ufalme wa Mungu. Na tunaiweka kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu hata hivyo ambavyo Mungu ananibariki navyo, ananibariki kwa sababu alijua mimi nitakuwa daraja ya kupitisha vitu kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Ni lazima ifike tuwe tunaona mizigo ambayo Mungu anaiweka kwa watu wake. Niwashukuru sana ndugu zangu wa leo tena kwa kunialika. Niwakaribishe leo usiku kuanzia saa 1 hadi saa 4 tutakuwa pale Free Church. Tunazungumza kwa habari ya mahusiano, tuna share maushuhuda tuliopita huku na huku ili kufika kwenye viwango ambavyo Mungu ametufikisha leo. Zaidi ya yote jamani, karibuni kanisani.
Asante.
Jose, wewe ni mzee wa kanisa mtarajiwa, umeingia pia.
Sawa.
Mimi leo saa 1 nitegemee.
Tafadhali nitafurahi sana kuwaona.
Leo saa 1 atakuja.
Basi jamani, Mungu awabariki, mimi nawatakia amani.
Sawa. Ni msimu wa mapenzi mubashara na leo ndio tarehe 14. Sasa wakati unatuaga mchungaji, ombea ndoa zote ambazo kwa sasa zinapitia wakati mgumu.
Ndio. Mniruhusu nisimame tafadhali.
Kabisa.
Simama.
Na tafadhali,
Kwa angalau dakika 2 zinaweza zikatutosha.
maombi hayana dakika.
Haya.
Ni kuomba tu. Mkisikia pameisha, tusimame.
Tusimame wote au?
Simama mgea.
Okay.
Mbona una matatizo sana?
Mkisikia dakika zimeisha, wewe pandisha tu tangazo. Maombi hayawezi kukatika. Basi tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ulionipa kukanyaga kwenye kipindi hichi cha leo tena. Mungu wangu na baba yangu, nimepewa nafasi niombe na watoto wako. Ninajua Mungu umekuwa ukinisikia, na leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila Mungu anayenisikiliza saa hii, changamoto yoyote inayotajwa mbele yake kwa habari ya mahusiano, ninanena kinyume na hiyo changamoto kwa jina la Yesu. Wako wanaolia kwenye ndoa zao, wako wasio na amani kwenye ndoa zao. Wengine ninapozungumza leo wanapanga mabegi kuondoka kwenye hizo ndoa ambazo Bwana uliziruhusu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wangu hujawahi kushindwa na jambo lolote. Utaingilia kati, utarejesha ndoa hizo, utarejesha amani na furaha. Na siku ya leo Mungu, ninajua kuna watu wanaanza uhusiano mpya. Leo ninajua kuna mtu anakutana na mtu. Ninaomba Bwana Yesu, wanaokutana leo, kama ni kwa jambo jema la ndoa, acha huo uhusiano uanze salama. Lakini wanaokutana leo kwa ajili ya jitihada binafsi za kutenda dhambi, Bwana Yesu, wakamatwe kama na wenye eneo watakapokuwa wamejificha, washikwe na askari wa jiji, washikwe na polisi wa doria, au lolote litokee kwa ajili ya uzinzi, hata kunatiana wanatiane na wafikishwe popote, uharibifu utokee, ili Mungu dhambi za namna hizi zikomeshwe. Ninavunja roho za uzinzi kwa jina la Yesu Kristo. Tamaa mbaya, binti amepita unaanza kumtamani, kijana anapita unaanza kumtamani, nao mabinti nao vijana wana watu wao. Nafunga roho ya tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa sababu ninajua wako mabinti leo watavaa nguo ili ziwashawishi watu wafanye dhambi. Bwana Yesu, atakayevaa nguo inaenda kushawishi watu wengine, ruhusu mbu Anopheles iende imuume, atoke vidundu, ajishindwe kukaa na mapaja nje, ili Bwana Yesu afunge huo mlango wa tamaa. Nimeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Chomoza, a hub of hope.